Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Ni kwamba Phina ambaye ni msanii kutokea Tanzania ameungana na msanii Willy Paul kutokea pale nchini Kenya, ambapo inaonekana kuna habari ya wimbo mpya. Kama unavyojua, Willy Paul ameingia katika bifu na Watanzania kwa sababu ya kuweza kuita ngoma ya Rayvanny takataka, lakini pia kuweza kusababisha fujo katika show ambayo kwa namna moja ama nyingine inaonekana kuleta shida. Sasa Willy Paul baada ya kuweza kuleta fujo pale na Diamond akashindwa kupanda katika stage, ilikuwa ni mwaka jana, na baada ya hapo Rayvanny alipopanda Willy Paul waliweza kupiga nyimbo ya ambayo alishirikiana na Rayvanny. Ehe, ile nyimbo akamwambia DJ, "Toa hiyo takataka." Ndio kitu ambacho Watanzania wakawa wanakumbuka kwamba jamaa huyu aliweza kuonyesha bonge moja la dharau. Sasa Willy Paul ametangaza kufanya kazi na Phina na alisema kabisa kwamba yeye hana bifu na msanii yoyote kutoka Tanzania na kusema kwamba yuko tayari kufanya kazi na mtu yoyote. Sasa Phina kupitia peji yake ya Instagram aliandika kwamba you are already Willy Paul Msafi, kuna kale kamsemo samehe 7 mara 70 wabongo kamewapitia wapi haka? Ehe, baada ya kusema hivyo inaonekana hasira zimekuwa nyingi sana, mashabiki wameonekana kuja juu na kusema kwamba hilo jambo haliwezi kutokea kwa sababu huyu jamaa anadharau. Kwa sababu ngoja nisome comment haraka haraka. Mmoja akasema kwamba utaangalia mwenyewe huo wimbo. Juma la kule akasema bora usitoe huo wimbo, maana utapoteza muda wako. Msanii wa Kenya wenyewe hawampendi huyo uliyemshirikisha, maanake wimbo ni wa Phina. Kwa nini sasa aweze kumshirikisha Willy Paul Msafi? Sasa baada ya hapo comment zikawa nyingi, watu wana hasira. Sasa muda si mrefu tu akaandika akaka posti akiwa pamoja na Willy Paul na kusema kwamba my dear fans and TZ family, you were and still are my rock and strong support from the start and I love you to death. Najua kuna matukio yametokea hapo nyuma ambayo yamewatia hasira na yametugawanya kwa kiasi chake. I understand your frustrations, ila sisi na Wakenya ni kama ndugu waliofuatana kwenye familia, siblings, yani lazima tuzinguane tu kwenye mambo mengi, ila katika haya yote naomba tukumbushane vitu vichache. Ehe, akaanza kuwakumbusha watu akasema, namba moja, let us not lose focus on what unite has, focus on the music. Namba mbili, tusilimit mziki kwa sababu mziki hauna mipaka. Namba tatu akasema uzalendo sio utimu. Mimi ni msanii na sio muumini wa teams, msinilazimishe kuchagua upande cause I always choose music, kwa sababu hata nyinyi mmenijua na kunipenda kupitia muziki. Music knows no teams, no limit, no boundaries. And finally leave my nyash out of this place. It has suffered enough. All love for my East African fans and home. Manake amesema kwamba watu wasijaribu kuchanganya muziki pamoja na utimu. Kuna utimu, kwa mfano kuna timu Kiba, timu Diamond, kwa watu wasichanganye vitu hivyo. Sasa baada ya kutoa maoni hayo watu wakaja kupitia ukurasa wake Instagram wakisema hatumtaki na usitulazimishe bata. Wamesema watakusupport wa Kenya na watizia Twitter takataka. Amesema najua huamini kuwa hatupatani na hiyo nyimbo yenu na huyo mpuzi. Amesema unazidi kututia hasira. Mwesema naona umeona ndio kiki sasa unfollow zinahusika. Mmoja akasema tunakupenda sasa sana Phina, ila kwa huyo Paulo hapana, labda atuombe msamaha kwanza, pia amombe msamaha na Diamond ndio tutaelewana. Ehe, kwa watu wamekataa na kusema kwamba haiwezekani. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.